Wapendwa wana wa Mungu, sherehe hii inaashiria kufungwa kwa mwaka A wa Kanisa. Hii ni sherehe ambayo sisi kama Wakristo tunamsifu na kumheshimu Kristo Bwana wetu ambaye aliutwaa mwili akakaa kwetu na kutuongoza kwenye uzima wa milele. Lakini pia sherehe hii inatuhakikishia sisi juu ya hatima yetu baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Jukumu letu ni kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni njia, ukweli na uzima, lakini pia mfalme wa haki, amani, upendo na mshikamano wa kweli na watu wote. Kigezo cha hukumu yetu na kikomo chetu kinategemea namna ambavyo tutakuwa tumesaidiana sisi kwa sisi na kwa namna pekee wahitaji. Nabii Ezekiel katika somo la kwanza tunaelezwa aliitwa na Mungu ili kuelekeza na kuwafariji wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babuloni. Utumwa huo na magumu yote waliopitia yalisababishwa na uovu wao, na kwa namna pekee uovu wa viongozi wao, viongozi ambao Mungu aliwapa dhamana ya kuongoza wana wa Mungu kwa njia iliyokuwa sahihi, lakini wakaacha kuyafuata maongozo ya Mungu, sheria za Mungu katika kuongoza wana Israeli, taifa la Israeli kwa njia sahihi. Katika somo hilo Mungu anawaambia wana wake kuwa atawaondoa utumwani na kuwarudisha katika nchi yao. Atawaondoa viongozi hao ambao si waaminifu, na yeye mwenyewe sasa atachukua jukumu la kuwa mchungaji wao. Atawatunza na kuwajali, atawatawala kwa haki na haki. Somo la pili linaeleza juu ya ukuu wa Kristo na utimilifu wa ahadi ya Mungu kupitia nabii Ezekiel kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Kristo alikufa na kufufuka siku ya tatu. Baada ya ufufuko, Kristo aliuimarisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Yeye ndiye mtawala wa ufalme huo, na utawala wake utadumu hapa duniani mpaka pale kusudio la ujio wake litakapokuwa limetimia, yaani wokovu wa wanadamu wote. Baada ya kutimia kwa jambo hilo, ufalme huo ataukabidhi sasa kwa Mungu aliye muumba wa vyote na Baba wa wote. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili linaeleza juu ya hatima ya ufalme huo wa Mungu hapa duniani. Hukumu itatolewa mwishoni mwa nyakati. Siku ya hukumu, Kristo ataketi katika kiti chake cha hukumu na kuwahukumu watu wa mataifa yote, watu wema ambao katika Injili wanarejeshwa kuwa kondoo wataurithi uzima wa milele, na watu waovu ambao wanarejeshwa kuwa ni mbuzi watahesabiwa laana ya milele. Katika mila na desturi za Kiyahudi, upande wa kulia uliheshimiwa sana na hata kufikiriwa kuwa ni upande wa bahati. Upande wa kushoto ulidharauliwa na hata kudhaniwa kuwa ni upande wa laana. Ndio maana nyakati zetu hizi katika mikao yetu ndani ya kanisa, hilo tumelitazama na tunazingatia. Zamani upande wa kuume walikuwa wanakaa wanaume, upande wa kushoto wa kanisa walikuwa wanakaa wanawake. Sasa kwa tafasiri hii ya Injili, ndio maana sasa tunakaa tumechangamana, mwanamke, mwanaume, hapa na pale, hakuna kubaguana, Majibu yao yanaonyesha kuwa hawakuwa tayari kuwatumikia watu wa kawaida, hawakuwa na mshikamano na watu wa kawaida, na kwa kiwango kikubwa pengine waliwatumikia watu maarufu tu. Kristo anapinga tabia hiyo, tabia za kuwatumikia watu waliokuwa maarufu tu ni kikwazo katika kuingia katika ufalme wake. Lakini leo, wapendwa wana wa Mungu, wengi wetu leo tuko gerezani. Mambo ya dunia yametuweka gerezani kiasi kwamba hatutambui nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Baadhi yetu wamefungwa gerezani kwa uwezo mzuri wa kiakili, uwezo mzuri wa mali. Wengine wamefungwa gerezani kwa sababu ya utandawazi. Wengine wamefungwa gerezani kwa sababu ya mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, Threads, Imo, TikTok na mengineyo. Haya yote yanatumalizia muda wetu na hivi kumweka Mungu nafasi ya mwisho kabisa. Kwa kufanya vile, tunajitupa sisi wenyewe gerezani, tuwekwa gerezani. Lakini katika hayo yote tunasaidiana sisi kwa sisi kivipi? Tunakomboana kivipi katika ulimwengu wa giza hili? Kristo anatukumbusha kuwa tunapaswa kusaidiana ili kwa pamoja tuweze kuurithi uzima wa milele. Nimesema Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano wa haki, mfano wa amani, mfano wa upendo, mfano wa mshikamano na watu wote. Ndivyo tunavyotakiwa sisi kuwa wakala wa amani, wakala wa haki, wakala wa upendo, wakala wa mshikamano na watu wote, hasa katika kusaidiana na kukomboana katika mazingira magumu yanayotufanya sisi tusiwe na nafasi na Mungu. Lakini mwisho, wapendwa wana wa Mungu, sherehe ya leo ni fursa ya kujitathmini juu ya ufuasi wetu kwa Kristo. Kukosa na kushindwa ni daima. Hata hivyo, tunapaswa kukumbuka, kuinuka, kujirekebisha na kusonga mbele. Tusaidiane katika maisha yetu ya kila siku. Mama Kanisa anatuelekeza sisi kama watoto wake kuwa sababu ya faraja na matumaini kwa watu wote, ili baada ya maisha ya sote tuweze kurudi kwa Baba. Kama nilivyosema, tuliombee kwa namna ya pekee jimbo letu la Mbinga liwe kati ya wakala wanaoendeleza ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme hapa ulimwenguni, na tuwaombee wenzetu wa Kiwalila wanaopata parokia sasa ya Wamisionari, kwa pamoja washikamane kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani, lakini kwa ajili ya kuingia katika ufalme wake mbinguni. Lakini katika ujumla wake tuliombee taifa letu la Tanzania litawaliwe na haki, amani, upendo, lakini na mshikamano na watu
Wasiotunzwa na jamaa yao. Kristo tawala, utusikie. Kanuni ya
Awajalie watakatifu wote daraja ya umoja na amani, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Mioyo. Mtukufu wetu, Bwana Baba uliye mtakatifu, Na kuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja
Pokea chakula cha uzima wa milele. Tunakuomba ee Bwana, ili sisi tunaowaifadhi kupitia mwili wa Kristo Mfalme wa ulimwengu, tuweze kuishi bila mwisho pamoja nawe katika ufalme wa mbinguni, anaishi na kutawala milele na milele. Tuendelee kusimama, tulielekeze kanisa letu na taifa letu kwa Kristo mfalme wa wafalme. Kukumbukeni, tumesema tunamaliza mwaka wa kanisa. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwomba akukabidhi mikononi mwake kwa namna pekee kwa Kristo mfalme. Tunaimba wimbo wa taifa kuombea viongozi wetu na taifa letu, amani, utulivu, mshikamano. Tumpigie makofi Kristo Mfalme. E Mungu, wewe ni mwema kila wakati, umewajalia watumishi wako hawa riziki kutoka katika kazi zao mbalimbali. Yote walopata kutoka kwako wameleta mbele yako shukrani zao za dhati kwa wema wako, wakitambua kuwa wewe ndiye asili ya upendo, wema na